Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi ambazo tuko nazo jioni hii ya leo, na tuarifiwa kuwa Wakenya watano leo wamelakiwa nchini kutoka nchini Oman ambako walikuwa wamepokewa kule. Shughuli hiyo ilitekelezwa kupitia kwa Wizara ya Nchi za Kigeni. Akizungumza na wanahabari kwenye hafla hiyo, katibu katika Wizara ya Nchi za Kigeni Michael Kamau alisema kwamba watajaribu kadri wawezavyo ili Wakenya hawa waweze kulipwa marupurupu yao walioacha nchini Oman. Vilevile katibu huyo aliwatahadharisha Wakenya wawe makini wakati wanapoajira katika mataifa ya nje.
Tulifika Oman, tulitoka Mombasa tarehe 22 mwezi wa 5, tukafika Oman tarehe 23 Oman. Tukakaribishwa, tukaingia kwa hoteli. Baada ya siku 3 tukaenda kuona meli. Meli tuliona kulingana na tunavyojua meli ilivyo sisi kama mabaharia, ile meli kusema la haki ilikuwa sio meli sisi tufanye kazi, lakini kwa vile tulikuwa tunataka tufanye kazi na tumuonyeshe David ya kuwa sisi ni wafanyikazi, tulikubali tufanye kazi. Kitu cha kwanza, meli ile fire extinguishers ilikuwa hakuna, icons ambayo ni air conditions ilikuwa hakuna. Total ile meli ilikuwa ni dead ship. Sisi tulikuwa kama engineers tukaifufua ile meli from the main engine mpaka deck mpaka the up mahali captain anashughulikia kuendesha kile chombo. Ile meli ilikuwa safi mpaka yule owner wa meli alikubali kuwa sisi ni wafanyikazi, akapeleka ujumbe kwa David kwa watu mmeletea, they are strong men, wanafanya kazi vizuri.
It's been a difficult year, and it's been a difficult year for a number of our people who are living in diaspora. And as we sit here, there are a number of Kenyans who are suffering in countries who need our help. We continue to reach out to them to make sure that they are given the assistance they need to come home safe and sound. But today we have something to celebrate.
Thanks.
That you're here, that you're looking strong and healthy. I know you've suffered a lot, but nonetheless, the few days that you've had to recover, you have recovered well. So let us all be thankful.
Kamishna mkuu wa magereza Isaiah Osugo amepinga madai kwamba washukiwa katika rumande ya Industrial Area hapa jijini wamekuwa kwenye mgomo wa muda wa siku mbili. Kauli hiyo imetokana na madai ambayo yamekuwepo kwamba washukiwa katika gereza hilo wamegoma na hata kukataa kula baada ya mmoja wao kuuawa tarehe 10 mwezi huu na mwingine ambaye anayeishi na ulemavu kujeruhiwa na maafisa wa magereza. Akihutubu kutoka gereza la Naivasha, mkuu huyo amesema kumekuwepo na ongezeko la vifaa visivyoruhusiwa gerezani na kwamba mikakati imewekwa kudhibiti hali. Amesema wafungwa kuruhusiwa kutumia simu ni hatari kwa usalama. Fauka hayo, amehakikishia taifa kuwa harakati zinaendelea za kudhibiti msongamano wa wafungwa magerezani.
It's just surges, the normal surges in prisons. And I know how detrimental they can be to security. That if we have phones in prisons, then crimes in prison, people are calling out, people extorting money from the public, and that is what we intend to avoid. So there are surges, maybe in the morning and evenings, and this is what I think they are protesting. They are building houses for our officers who for a long time have been living in funny, funny structures. But there's a good program. This covers the police and the prisons, so they are going to get adequate and decent houses. And the program is on. We have already benefited. We have benefited. Officers are living in the recently built houses. Actually, we're also expanding. We have not, the government has not forgotten prisoners. We have expanded space for prisoners. Initially, it was like we overcrowded. We were supposed to keep 50,000 and, sorry, 20,000, and we had 50. But as at now, we can accommodate 30 comfortably.
Asilimia 85 ya saratani kwa watoto duniani ni kutoka kwa nchi zinazostawi kama vile Tanzania, kwa mujibu wa mtandao wa Tumaini la Maisha Tanzania. Na katika kutoa elimu kuhusu saratani kwa watoto, mtandao huo kwa ushirikiano na kituo cha sanaa na utamaduni cha Nafasi ya jijini Dar es Salaam wamefanya tamasha iliyojumuisha watu kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni, anavyoarifu mwanahabari mwenzetu Rajab Hassan kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Tumaini la Maisha, tamasha la aina yake maalum kwa watoto wenye saratani. Wasamaria wameamua kupandikiza mbegu ya matumaini, kustawisha furaha na uhai kwa watoto hawa wanaopitia chungu ya saratani. Tumaini la Maisha lilianzishwa tangu mwaka 2011 kutafuta suluhu kwa watoto wenye saratani ambao sasa hupata vipimo na tiba bure kupitia kituo maalum cha watoto katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili. Juhudi za Gerard Mongela na Daktari Blandina, waanzilishi wa Tumaini la Maisha.
Tumaini la Maisha lilipoanzishwa lilijaribu kutazama ni kwa nini hasa kumekuwa kuna kiwango kidogo cha watoto ambao wanaoweza kupona na tatizo hili, kwa kuwa ukichukulia umuhimu kwamba saratani ya watoto ikiwahi kutibiwa huwa inapona.
Kwa sasa hivi watoto ambao wanahudumiwa kwa mwaka mmoja katika hospitali ya Muhimbili kitengo cha saratani wanakadiriwa kufika 600 kwa mwaka.
Inakadiriwa watoto 4500 hugundulika kuugua saratani kwa mwaka nchini hapa, kwa mujibu wa Tumaini la Maisha.
Kilichowakutanisha watu katika ukumbi huu si kingine bali ni kurudisha tumaini lililopotea kwa watoto ambao wanaugulia maumivu makali ya kansa.
Mtoto Tryphon Jacob anaugua saratani hapa akiwa na mama yake anayeonekana kuchoshwa na mirindimo ya tamasha. Ametuambia sasa analo tumaini jipya.
Nimekuja akiwa na hali mbaya, mpaka sasa ninatumaini kwamba mwanangu ana hali nzuri, anaendelea vizuri.
Tamasha hili ni darasa kwa waliohudhuria, linasambaza ujumbe kuwa saratani kwa watoto inatibika, pia umuhimu wa moyo kuwasaidia watoto wenye saratani.
Nafurahi sana kufanya kazi hapa na TLM. TLM ni muhimu sana kwa watoto na wafamilia wao wanaishi na cancer.
Tumaini la Maisha limekutanisha jamii kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, wanaungana kwa dhima kuu ya kukuza uelewa juu ya maradhi ya saratani kwa watoto. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako jaji mkuu wa Afrika ya Kusini Mogoeng Mogoeng amewataka majaji wa humu nchini kudumisha haki, usawa, vilevile kuheshimu katiba bila kujali ni nani atakayefikishwa mbele yao. Alizungumza huko Mombasa kwenye makao ama kwenye mkao wa majaji wa humu nchini wakiongozwa na Jaji David Maraga.
Mawimbi ya vita dhidi ya ufisadi yameonekana kunoga katika siku za hivi karibuni, na bila shaka ujio wa jaji mkuu kutoka Afrika Kusini Mogoeng Mogoeng ulikuwa wakati mwafaka wa kupiga msumari moto kwa majaji kuendelea kudumisha usawa, haki na kuiheshimu katiba ya Kenya pamoja na sheria zake.
Of the credibility and integrity is there.
Mogoeng akionekana kuweka kila kitu peupe kwa ushauri, awe nani au wadhifa upi atakapofikishwa mbele yao au kizimbani, siku zote sheria ni msumeno na ni sharti ukate mbele na nyuma.
The need for members of the judiciary to be incorruptible. People who don't take gifts. Another version says, who don't take bribe. However difficult it may be post-retirement, it should never occur to you that, oh, how do I prepare for my retirement? It's 20% that I'm going to get after retirement, how am I going to survive? And the rich and powerful are aware of it, and they happen to have a case before you, and they say, here is 1 million American dollars. All you have to do, and people don't have to know, decide it in my favor or in the favor of so and so.
Mtazamo wake Mogoeng, haya yote yamepaliliwa na katiba ya mwaka 2010 na kuwa idara ya mahakama imepiga hatua, lakini bado safari ni ndefu kwa Wakenya kuwa na imani timilifu.
If you don't get the fundamentals right, you'll forever be complaining about either corruption within the judiciary, case backlog, one thing or the other, because the foundations were not properly taken account of.
Jaji Mkuu David Maraga ndiye dereva wa ndoto hii, na japo Tumaini anajikuna kichwa kufuatia hatua ya bunge na wizara ya fedha kupunguza makadirio ya bajeti.
Sometimes we ask ourselves quite a number of issues, I mean questions, and wonder whether some people in this country realize the importance of the judiciary. We are not asking for a budget equal, for example, to the Ministry of Education. We are not asking for a budget, for example, equal to the Ministry of Health.
Kulingana na Jaji David Maraga, idara ya mahakama inapaswa kupokea angalau asilimia 2.5 ya mgao wa taifa kila mwaka. Hatua ya bajeti ya mahakama kupunguzwa kutoka shilingi bilioni 31.2 hadi 15.2 bilioni, akisema itaathiri pakubwa shughuli za mahakama.
We are taking up the matter, and I believe that we are going to resolve the issue. And I want you to bear with us.
Zaidi ya kesi 111,000 zimekuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 5 na sasa kupunguzwa kwa bajeti. Maraga ni mwenye ushauri kwa Wakenya kujaribu mbinu mbalimbali za kutatua kesi kabla ya kuelekea mahakamani. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Naam, kutoka kaunti ya Mombasa tuelekee maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya ambako mtazamaji, eneo la Garissa pamoja na mashariki ya sehemu hiyo kwa ujumla limehusishwa na utovu wa usalama kuanzia misururu ya mauaji hadi mashambulizi kutoka kundi la Al-Shabaab kuanzia mwaka 2012. Hali hiyo imelemaza sekta muhimu kama vile biashara, elimu na kadhalika. Lakini miaka 6 baada ya matukio hayo huko Garissa na kaunti zingine kaskazini mashariki, sasa inarejesha hadhi na umaarufu wake wa kale. Hamza Yusuf amechukua muda kutathmini hali ya awali ikilinganishwa na taswira mpya ya sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya.
Watu walikufa kama watu 14 hivi na wengine kujeruhiwa, na sisi tukaweza kuokoa na polisi.
Biashara iko chini kwa sababu hakuna wanafunzi, wanafunzi yote imekufa.
And we spent 5 nights on the same beds where the students were killed.
Malalamishi, maafa na simulizi zinazoambatana na hali mbaya ya usalama imekuwa ada kama ibada miaka za nyuma. Rekodi anayopekua pekua Aaron Moriasi OSPD katika kituo cha polisi mjini Garissa ikinakili watu 340 waliopoteza maisha mkononi mwa kundi linalodaiwa kuwa la kigaidi kati ya mwaka 2012 na mwaka 18. Kati yao 62 ni maafisa wa usalama na 278 wakidaiwa kuwa raia wa kawaida. Kisa kilichoganda akilini mwa wengi si humu nchini pekee bali pia kimataifa, kikiwa ni kile cha mauaji ya watu 148, wengi wao wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa, hatua iliyosababisha kugura kwa wafanyabiashara wengi katika kaunti za kaskazini mashariki. Miaka 7 baada ya misururu kadhaa ya mauaji, Garissa imeanza kupata mwanga mpya na kusahau hali mbaya na badala yake kuinuka kwa uchumi wake kupitia uwekezaji mbalimbali kuchukua nafasi hiyo.
The security agencies have tightened their security activities and everything is coordinated and think we will go through it peacefully. And Garissa now is peaceful compared to its previous history.
Personally, I'm very happy that today northeastern region, all the major towns and urban centers, is now a 24-hour economy. People are doing their business without any problem from anybody. They have no worries from terrorists or there is no insecurity problem.
I'm called Mwebaza Godfrey.
Mwemba Zagofri ni mzaliwa wa taifa la Uganda. Hatua yake ya kutafuta riziki imemfikisha Garissa na anasema hali yake ya maisha imeimarika ikilinganishwa na mapato nchini Uganda.
Garissa, I'm enjoying. I'm making my money. Ha, brother, I'm making my money, honestly. And I can invest some in something, you get. I wish even to be Kenyan. I wish even to be Kenyan. Actually, I'm no longer Ugandan, I'm Kenyan now.
Mfano mwingine ni Hashim Mohamed aliyefungua mkahawa wa kisasa hivi majuzi. Je, kipi kilichomvutia zaidi sehemu hii?
Hapo Garissa nimeona ya kwamba kila binadamu, kila kabila, kila Wakenya wote wamekuja hapa. Wazungu nimeona hapo, kila kabila ambaye mbeleni sikuwa nafikiria wanakuanga hapa. Naona ya kwamba hapa ni mahali ambaye mtu akitaka opportunity ni mahali ambaye anaweza fanya kazi hapo.
Siku baada ya siku, sauti za ujenzi zimechukua nafasi ya sauti za risasi, nayo msongamano wa magari ikionekana mirefu sehemu hii iliyotengwa awali.
This is the kind of thing we want. We want Kenyans to do business without any worries. Kenyans of Northeastern must sustain this peace and security.
Kwa mujibu wa Balozi Mohamed Saleh aliyekuwa mratibu wa usalama eneo hili, haikuwa safari rahisi kufikia malengo ya kusambaratisha mienendo na hatua za wahalifu waliokuwa miongoni mwa jamii.
These officers must be respected. Our security officers have done a wonderful job in this country and in Northeastern in particular. KDF, GSU, Kenya Police, APs, everybody. They live. They have no family life. They work day and night, and they must be respected.
Mratibu huyo wa zamani aidha hakusazwa na magaidi.
Yes, in fact, I'm on the death wish of Al-Shabaab. For the 3 years I've been here, I was a wanted person by Al-Shabaab. I never told anybody about it until now. Even my family is not aware.
Na ingawa sasa amepewa uhamisho kutoka eneo hili na serikali, anaamini nguvu ya serikali ya kupambana na makundi hayo imekita mizizi. Kwa sasa hali ya masomo iliyodorora maeneo haya baada ya walimu wengi kususia kazi imepigwa jeki kufuatia kurudi kwa walimu hao. Matumaini ya miji mitatu za kaskazini mashariki ikiwa ni Garissa, Wajir na Mandera ni kwamba hali ya utulivu inayoshuhudiwa kwa sasa hautavurugwa na vitendo vya mashambulizi ya mara kwa mara vimepitwa na wakati. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.